People, welcome back to my YouTube channel, guys. Thanks so much for those who subscribing my channel. God bless you. I cannot take us a granted, guys. God bless you so much. Today I want to talk about AYUBU. AYUBU, tunapenda AYUBU sana. AYUBU amepitia majaribu mengi sana. Pati yenye amepitia imezidi sana. Sisi tunapenda AYUBU sana. AYUBU ni mtu mwaminifu sana. AYUBU tunamwamini na mtu mwaminifu sana. Anaonekana kwa maneno, kwa matendo, kwa sura, ni mtu mwaminifu. Lakini Rutu anakuja kwa Hondra, anakuja kulia hapa machozi ya uongo. Ukiangalia ile video yenye aliyeposti, alianza kulia akisema ya kwamba eti AYUBU ameenda Tanzania na watoto, eti atapata aje watoto wake. Kumbe AYUBU alikuwa anapanga aende Tanzania na hakuenda Tanzania. Ile wakati yenye anajitayarisha kuenda Tanzania, kumbe Rutu anakuja kuposti video, kumbe amepanga dili ingine ya makarau kuenda kuchapachapa nani AYUBU. It's so painful. So painful, so painful, so painful. Mimi hata siamini. Kwanza mama ya Rutu simwamini kabisa. Kuna ile wakati yenye DNA ilifanyiwa, watoto wakasemekana ni wa AYUBU. Mama Rutu kuna kitu alisema eti watoto hawawezi kaa na AYUBU, iseme isemekanayo hawawezi kaa na AYUBU. So hiyo kitu yenye mama Rutu aliweka kwa akili ndio ilifanya hii matendo. So nyinyi mnafaa kuoshea kwa chera kabisa. Nyinyi mnafaa kuoshea kwa chera kabisa. Nyinyi si binadamu, hamuna hutu kabisa. Mnafanyia mtoto wa wenyewe hivi, ameng'ang'ana, ameng'ang'ana ya kutoza, eh? Watoto ni wake na serikali imeamua watoto ni wake. Mbona mwacha aende safari yake njema? Mnamharibia muda, mnamharibia wakati, mnamfanyia vituko, lakini hamuna utu kabisa. Mimi uchungu yenye niko nayo nakuambia hivi, au so painful, so painful, so painful, so painful. So painful sana. Kwanza niliangalia ile video ya Jay yenye alituma kale kadogo yenye AYUBU alikuwa na chapwa. Ile video ni iliniuma mpaka nikasikia kulia machozi. Yaani iliniuma vibaya, wacha nikwambie. Iliniuma vibaya kabisa na sitaki kulia saa hii. Iliniuma vibaya kabisa. Yaani iliniuma vibaya. Sitaki kulia saa hii. Iliniuma vibaya sana. Yaani mtoto wenyewe anachapwa, anakanyawa chini, anakanyawa. Yaani so painful. Lakini nyinyi mnafaa kuoshea kwa chera. Wacha niwaambie hivi. Nyinyi muoshee kwa chera kabisa. Eh? Mnafanyia mtoto wa wenyewe. Hamuna hutu kabisa. Eh? Hamuna hutu. Sasa hiyo ndio dili mlipanga muue mtoto wa wenyewe. Eh? Lakini Mungu huyu mwenye ako mbinguni halali, nakwambia halali. Mtaribia hii machozi yenye watu wamelia, mtaribia nawaambia hivi. Hapo kwa jela mtakaa nenda miaka nenda rudi.